Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Today is Blue Monday. Tumekutana hapa tena ndani ya Gala Vibe tukihakikisha tunapiga stories za kuhusiana na movie hii tunaita Film Focus. Ndio tutapiga story kuhusiana na movie. By the way, today nime look different kidogo. I think utakuwa umenizoea katika mikato fulani hivi ya kunyoa, lakini leo yes, like this. Anyway, leo bwana nimekuja na movie ya Land ya Drop. I think umeshaisikia movie ya Drop. Ni movie ambayo imetoka April 11. Of course inafanya vizuri sana sana sana, maana ni latest movie iliyotoka mwaka huu kama nilivyokuambia, imetoka April. By the way, ni bonge bonge la movie, ina adventure fulani na uchawi fulani ndani ya movie. Mwandaaji wa movie hii anaitwa Christopher Landon. Christopher Landon tunamjua kama ni mwandaaji bora wa movie za kutisha. Amewahi kuandaa movie ya The Date Death ambayo ilifanya vizuri sana sana sana. Ukimzungumzia Christopher katika uandaaji wa movie hizi, lazima umweke namba moja kwa sababu anakuwa anatisha sana katika uandaaji wa movie hii. Bwana I mean Drop ni moja kati ya movie zinazofanya vizuri, na nataka nikupe recap kidogo ya movie hii ili nikuinfluence wewe kwenda kuitafuta movie hii. By the way, movie hii inaanza ni mwanamke mmoja anaenda kwa jina la Violet ambaye alikuwa ni mjane wa muda mrefu. Sasa Violet, kama unavyojua wanawake wajane hujipa muda kidogo kuingia kwenye mahusiano mengine. So the day anakuja kupata mwanaume na anatamani kuingia naye kwenye mahusiano na akaenda kukutana naye dates. Unaelewa maana date? Yani wameenda kukutana ili wajuane vizuri kwamba wewe ni nani, kwa nini unanitafuta, unanitaka. But kumbuka hapo ana mtoto tayari, ana familia yake, ana mtoto pamoja na mdogo wake ambaye amewaacha nyumbani. Lakini alipofika kwenye date, mara ghafla anaanza kushangaa kuona anatumiwa simu, anatumiwa picha za kutisha, picha za zinazomuonyesha like kuna watu kule nyumbani kwake wanataka kumuua mtoto wake, na picha hizo wanamtumia kwa vitisho, na wanavyomtumia wanamwambia asitoe taarifa kwa yule mkaka aliyekuwa naye date. Mkaka aliyekuwa naye date nitakwambia jina lake. Ukitazama trailer hapo utaona vizuri the way anavyopata vitisho kupitia simu yake. Ina maana walimwambia awashe kamera ya nyumbani kwake. By the way, movie hii imekuwa na mapokezi mazuri kwa sababu mpaka sasa hivi ina mapokezi 89% kati ya 100. Kwa hiyo ni moja kati ya movie ambazo zinafanya vizuri na imetumia gharama kubwa, sio chini ya bilioni, sio chini ya dola milioni 33. Milioni 33 kibongo kizileta ni mabilioni na mabilioni yanayofanya vizuri zaidi. Lakini bwana wahusika wakuu ni huyo Violet, lakini anasaidiwa na Henry. Henry ndio yule kijana aliyemuomba date ambaye ndo anataka kuingia naye kwenye mahusiano. Jamani, movie ni nzuri sana, ni movie inatisha. Kama wewe ni mwoga usiende kutazama movie hii. Mimi huwa sina mambo mengi siku ya Film Focus kwa sababu nataka nikuache uenjoy na trailer ambayo itaendelea. Lakini kikubwa zaidi ukiendelea kutusubscribe, kushare, kulike, kutufollow utakuwa umetisha zaidi. Sisi Galaxi Media, Gala Vibe ipo kwa ajili yako, tukihakikisha tunakupa vibe kadha wa kadha. Tukutane kesho ndani ya the package of Gala Vibe. Tutakuwa na mambo mengi mengi mengi. I think umeona mambo yanayoendelea mitandaoni, si ndio? Anyway, sitaki kuongea sana, niite Jojo TZ. Tukutane baadaye, utakuwa umetisha zaidi.